Niaba ya familia tunawashukuru sana. Inawezekana mtu mwingine akaona kawaida, lakini sisi kwetu sio kawaida. Sisi kwetu sio kawaida, haswa sisi ambao tulikuwa mstari wa mbele kabisa kufuatilia mwili wa marehemu. Tumeguswa sana, na pengine sisi tuna majonzi zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Taabu, mashaka tuliyochukua katika kuupata ule mwili, lakini tofauti ya majibu yanayokuja ya kifo cha marehemu, zile taarifa huwa hazilingani. Na si mbaya nikasema tu, kwa sababu wala hakuna ubaya. Sisi tulipokuwa tuko safarini kutoka Zanzibar kuelekea Tanga, tulishuka Dar, tukachukua gari ndogo pale kuja Tanga. Wakati tunakaribia Hale, tulipigiwa simu, na aliyepigiwa simu ni kijana wetu ambaye tulikuwa tuko naye katika ile gari ndogo, ambaye anaitwa Ali Waziri, yule pale aliyovaa kanzu yenye POP nyuma yake. Alipigiwa simu, si wakati anaongea tunamsikia anasema na Mwanamvua amefariki. Si tukashtuka. Alipokata simu akasema nimepokea taarifa kwa Mwanamvua kafariki. Aliyekupigia ni nani? Mimi simjui aliyonipigia. Baadaye alipiga tena ule mdada kutaka kuongea na Sheikh Waziri, kwa tulikuwa tuko naye, akamwambia mwanao kafariki nchini Oman, ameteleza katika shimo, akaingia katika shimo la maji taka. Hiyo ndio taarifa, lakini mabosi wake wanataka namba zenu. Tukawapatia namba zetu. Mabosi wake wakapiga simu, Sheikh Waziri akaniambia ongea nao, na ni watu hawajui Kiswahili, wanaongea Kiarabu. Kuongea nao akasema na binti yenu yuko Oman, anaitwa Mwanamvua binti Waziri Muhammad. Niambia ndio. Basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amefariki kwa kuingia kwenye shimo la maji taka, na aliingia kwenye shimo hilo saa 5 asubuhi. Tukawa tunamtafuta pale nyumbani kuanzia saa 5, hatumjui, tukajua katoroka, mpaka saa 7 ndio kuja kumuona katika shimo la maji taka. Nikamwambia nimepokea utaratibu wowote, si tuko njiani hivi sasa, hata tufike nyumbani tutakupigieni simu kwa utaratibu. Hii taarifa ya kwanza kutoka kwa bosi wake kwamba kafariki ndani ya shimo la maji. Tumefika hapa tukajichukua tukajipanga, kesho yake tukaenda Dar es Salaam kufuatilia mwili. Tumehangaika, Mwenyezi Mungu anajua, lakini juzi tumekwenda airport tukaambiwa mwili haujafika. Ulipangwa ufike leo, lakini haikuwezekana kwa sababu umecheleweshwa katika nchi ya Qatar. Njooni kesho. Tulichukua mawasiliano hapa watu wa airport tukawapigia kesho yake, wakasema huu mwili kweli uko ndani ya ndege, lakini ndege haijafika. Kwa hiyo njooni airport. Tukaenda mpaka airport pale kufanya mambo yote ya kukamilisha tupate mwili. Lakini ambacho kimetusikitisha sisi hapa ni taarifa ya pili. Taarifa ya kwanza ilisema kafariki ndani ya shimo la maji taka. Wakati tumechukua zile documents kumpelekea dokta pale airport asome kauawa kwa nini, amekufa kwa sababu gani, dokta alivyosoma akauliza, ilikuwa anaumwa nini mtoto wenu? Muuliza Sheikh Waziri pale, ilikuwa mtoto wenu anaumwa nini? Akamwambia huyu alikuwa haumwi kitu, amefariki bahati mbaya kwa ajili ya kuingia kwenye shimo. Dokta akasema hizi taarifa ambazo zimetoka nje mimi nazozikagua zinaonyesha huyu mtoto wenu kafariki kwa ugonjwa wa moyo. Sasa tofauti ya hizi taarifa, bosi wake asema kaingia ndani ya shimo, mamlaka zinasema kafariki kwa ugonjwa wa moyo. Hapa lazima kuwe kuna wasiwasi. Hii namba moja. Lakini wakati tuko kwenye gari tunakuja huku Tanga kuzisoma zile dokumenti, taarifa ya ubalozi wa Tanzania na taarifa ya ubalozi wa Omani na taarifa ya mamlaka ya polisi ya Omani hazilingani. Ubalozi wa Tanzania unasema kafariki kwa kuingia kwenye shimo la maji taka. Ubalozi wa Omani unasema kafariki kwa ugonjwa wa moyo. Mamlaka ya polisi ya Omani wanasema amefariki kwa ugonjwa wa moyo. Hizi tofauti tunatoa picha kwamba kama kuna watoto wenu wanafanya kazi nje, muone picha ya kule nje kulivyo. Juu ya yote.
Haya, sisi tunasemaje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kitu cha pili kinachosikitisha sisi hapa ni baada ya kuruhusiwa kuangalia mwili kama ndivyo pale airport, tuliingia watu takriban watano. Sura ya maiti tulizozoea sisi kuziona haikuwa sura ya maiti yetu. Ni mtu ambaye kama vile kule alikofariki hawakumjali, yani hawakumjali. Ukipokea maiti leo kutoka Arusha kuja hapa, maiti yako utaikuta safi, imeshughulikiwa, ukiangalia unaijua, lakini namna ilivyo kwenye ile tabuti, kwenye sanduku ile, ilikuwa hairidhishi, haikupatilizwa ni kule ilipokuwepo. Haya ni mambo yanasikitisha kwetu sisi, na tunasema hivi kwa nini? Tunasema kwa sababu hapa kuna social media ziko hapa, mitandao ya kijamii, wapo Global TV na wapo wengine. Hatukuridhishwa na taarifa hizi mbili kugongana, hatukuridhishwa. Lakini pia hatukuridhishwa na ule muonekano wa yule maiti katika tabuti, katika sanduku alilokuwa amewekwa, hatukuridhishwa pia. Lakini kwa yote tunasemaje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tusiseme sana katika hayo, pengine Allah akijali tutakuja kueleza zaidi katika mamlaka kama zitataka taarifa zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.